Wanasema mbona mzee ni kama una usingizi?
Wanasemaje? Ah, sina raha, sina amani, sina amani.
Kisa Basi kabla hujasema, jina langu mimi ni Babu G, Babu Great, Babu Good, kijana ambaye sija kwenda kule Nairobi.
Aha.
Sijui mwenzangu unaitwaje?
Ah, mimi naitwa Maktur, tabakia yule yule kijana kwenye kipindi cha vijana wawili wenye ndevu.
Lakini nimesikia tetesi wanasema kuwa pwani nzima walio na ndevu ni watu watatu:
Zinasemaje? Wa kwanza Kingpin, wa pili, wa tatu.
Joe Kingpin, wa pili Makturi, watatu Babu G, Babu Great, Babu Good.
Wewe unaamini kuna mwingine ambaye ana ndevu?
Shida aliyesema maneno alafu wajua akasemaje?
Aha.
Kati yao watatu walio na ndevu, mmoja ana pesa, wawili hawana pesa.
Sasa jiulize, wewe uko kati ya wale wawili?
Mimi tayari katika wale wawili nipo. Je, wewe katika wale mwenye pesa upo?
Mimi nipo katika wale wawili ambao mmoja ana pesa, mwingine hana.
Aha. Aha. Mwingine hana. Je, ni nani katika wawili ambaye mmoja ana pesa mwingine hana? Hiyo tunakuachia wewe mpenzi mtazamaji.
Pale Nairobi baba, vijana wameweza kuamsha na ghafla wakajipata katika safari yao ya kwanza katika maisha yao ya kwenda Nairobi.
Nairobi kuna nini? Aha. Aha. Ndiyo. Ya kuenda Nairobi. Aha.
Swali ni je, wanajua kilichowapeleka?
Alafu wachana na swali hilo. Unajua wamekwenda na usafiri gani?
Gani?
Wanasema content creator hawakuposti safari yao ya masaa 12 waliofika Nairobi, maana hawakwenda na masaa 3, hawakwenda na masaa 6, kwa sababu matatu hayo labda ni
Ehe. Waliposti, hiyo ni tuseme training.
treni tena ya umeme.
Ehe.
Ukienda kwenye dakika 45 hapo hiyo ni ndege. Ushaona? Kwenye masaa 6 ni SGR ile ambayo bado haijachangamka.
Ambayo bado haijachangamka, wanasema intercounty.
Kwenye masaa 8 ni mabasi yetu haya kidogo yaliyo na hadhi.
Kama Tahmidi vile.
Kama baska, ushaona?
Ehe.
Lakini kwenye masaa 12 ndio content creator wamefika Nairobi.
12.
Je, wamekwenda na usafiri gani?
Ile ni swali ambalo tunaleta kwako mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Wanasemaje.
Ndio.
Maana upande ule wa Kilifi tunaona vijana wetu pia wameweza kuachwa nje, ambao pia ni content creators ambao wameweza kuleta vuguvugu katika siku zilizopita, na pia kuweza kuhakikisha kuwa kumefanyika warsha kubwa ambalo liliweza kushereheshwa na yule ambaye tunamuita PS Fikirini, ambapo PS Fikirini ni waziri yule ambaye anasimamia masuala ya youth, uchumi bunifu kwa masuala ya vijana.
Ndio. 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 Ndio.
Na katika zile pitapita zangu nimepata wale content creators wa Kwale ambao wote wamepitia katika mikono ya mkongwe mmoja, isipokuwa watu wawili watatu, wengine wote tumewapata katika himaya ya PS Fikirini pamoja na Waziri Mvurya.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Lakini wale wote ambao wamekataa kunyanyua vidole viwili juu wameachwa Kwale.
Unasema Wamebaki Kwale.
Sasa lakini kuna watu hawajafanyia fair.
Unajua
Ngoja, ngoja. Mbona unawatetea? Kuna watu hawajafanyiwa fair.
kama nani?
Ha?
Kama nani?
Kama Mwatitika.
Top K Manyota.
Ndio yule Top K kwanza. Unajua Top K mimi ni rafiki yangu sana. Na ametoa video akazungumza uchungu wake sana. Lakini uchungu wake akaanza kushtaki kwa Joe. Sasa nikajaribu kujiuliza, Joe naye atengeze summit yake ampeleke. Shida ya yule bwana, unaweza mwalika pahali ukaona na kutolea pesa mfukoni akatoa nyoka. Hiyo ndo shida.
Hiyo ndio shida yake.
Sasa PS Fikirini na Mvurya wameona huyu bwana anaweza kuja kutuletea nyoka huku.
Niko na ndugu yangu Mganganyere pia kuweza kufika maeneo kama yale,
Nami nilijua Mganganyere asingeenda.
kwa sababu ni mtu ambaye maono yake ni tofauti na mitazamo ya watu wengine.
Kabisa.
Ni mtu ambaye ameweza kuheshimu sana kazi yake na kukita mizizi kuhakikisha kuwa anaipigania kazi yake kulingana na tajriba anayoweza, kwa sababu ni kazi ambayo inampelekea mkono wake kinywani.
Lakini mbona kuna chengine cha ajabu pia kimetokea?
Kama gani?
Yaani safari ambayo imepangwa na waziri Mvurya akiwa na PS Fikirini, safari ambayo kumekuja nchi tofauti tofauti kuja kwenye ile summit. Lakini hayo yote ndani ya siku tatu upewe shilingi 3,000, na maana kwa siku shilingi 1,000.
Unajua Babu Good, Babu G, Babu Great, tukiambizana tu ukweli, sisi tunawafahamu content creators wetu.
Aha. Ndio.
Kulikuwa na Kalasha Awards.
Mimi sikuwa najua inafanyika, lakini niliweza kumuona Bobo na shemegi yetu wakiweza kuweka amsha amsha na watu wakaweza kuifuatilia hadi Bobo akafika. Kulikuwa na awards zingine ilifanyika pale mjini Mombasa, ile ambayo content creator ambaye sahii anakwenda kwa jina la Beka Ruga, ambaye alikuwa katika kile kipindi cha Ni content creator ambaye Alionekana katika kipindi cha Rashid Abala ndani ya dakika 15 na hajawahi onekana tena.
Beka Ruga ni content creator. Wa wapi? Ah, oh, yule jamaa wa kuongea kidigo sana.
Kidigo sana.
Ah, sawa.
Unaona? Yule ni
Wajua, ngoja. Wajua ukisema content creator ni jina kubwa, bro. Kuna watu hawapo kwenye hilo jina, unalazimisha wawepo. Sitaki kusema ni kina nani mie.
Sasa basi wacha nimpeleke tu kwa jina lake. Anafahamika kama Beka Ruga. Ni kijana ambaye tumeweza kumuona kwa miongo miwili mitatu. Ni mtu ambaye lolote ambalo linataka kufanyika lazima alipigie kelele, lazima alipigie kifua. Lakini cha kushangaza safari hii hakuna aliyeitangaza. Na safari hii imeanza kujieleza baada ya watu kuwa wamefika kule. Je, safari hii ilikuwa fiche? Je, safari hii ilikuwa na watu baadhi waliochaguliwa? Na je, ule usuhuba ambao ulikuwa baina ya content creators wa Kwale na safari hii unaiona bado itakuwa pale pale?
Asante sana. Mimi wajua, mara nyingine huwa naambiwa nasema sana, naambiwa ni mnafiki, lakini wajue kuwa unafiki mimi ndio kazi yangu kwanza.
Unalipa sana.
Unalipa, ushaona? Sasa mimi kuna wakati nilikuja kusema hawa content creator hususan wa Pwani hawana mshikamano. Watu wakasema, "Oh, umesema uongo nini nini." Nikaja nikarudi tena nikasema kulikuwa na kitu fulani lakini kilivunjika kwa sababu fulani, nikasema, "Oh, ni uongo nini na nini." Kuna jamaa anajiita rais wa ma content creator, president, rafiki yangu wa karibu sana, Magwaya. Ushamsikia akisema kitu?
Sijamsikia.
Umemuona Nairobi?
Sijamuona Nairobi.
Yuko wapi?
Ametulia tu, anafanya kipindi chake cha inaitwa Cheka nini ile kipindi yake.
Kile kipindi akila hata mashabiki achana. Sasa ndugu yangu Makturi, kitu ambacho kinanishangaza, unaambiwa siku zote nguruwe ulipa kwa mwili wake. Nguruwe akila miogo kulipa kwake ni ile kudungwa uta. Umeona ndugu zetu kile ambacho wamefanyishwa?
Wamefanya nini?
Eh?
Wamefanya.
Hujaona?
Sijaona.
Ndugu zetu tangu wafike kule, kazi kubwa wanayofanya ni kuwekwa mstari, waambiwe waonyeshe tu tamu, waonyeshe vidole viwili. Ndio kazi ambayo wanaifanya.
Na tukizungumzia masuala ya ukiritimba, Je, tunaweza sema swala hili ni ukiritimba?
Ndio. Ndio kabisa, linaingiliana kabisa na ukiritimba.
Kwa hiyo ni hali ya kujinyanyasisha ili mtu mwingine aweze kufaidika.
Ndio. Kwa sababu mimi Makturi huwezi nipakula alafu niambie useme Babji hai, itakuwa ni ukiritimba, umeninyanyasa.
Amekunyanyasa. Kwa sababu kisawa, kama ni hali ya kikazi, haifai wewe nilazimishe nifanye kitu ambacho kinakuridhisha wewe na mimi hakiniridhishi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini wanalinda kula.
Sasa ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Kuna watu katika ile timu waliokwenda, kuna watu hususan mimi niliangalia wale watu nikapata watu wawili. Nilikuwa najiuliza wamefikaje fikaje kule. Nimemuuliza mchukua video wetu hapa Andala Francis Dennis. Nimemuuliza hilo swali. Nimemuuliza kuna hawa watu wawili wamefikaje fikaje kule. Alafu kwenye posti yangu ya leo nikaandika, mtu hata jina hawezi kuliandika. Amefikaje kule? Yaani amefika kufanya nini? Kwa sababu ile summit lengo kuu kwanza ni kwenda kutengeza network. Sasa kama hizo network zenyewe za huku huna jina lako, mtu akwambia niandikie namba simu, huwezi. Umeenda kutengeneza network wewe au umekwenda tu ili uonekane?
Unajua kuna wakati kuna kualikwa, kujialika, kubebwa, kujibeba na kujipendekeza.
Ndio. Kipi bora katika hivyo?
Kujialika.
Kujialika. Kwa hiyo wewe unamaanisha tungeenda sisi wenyewe?
Tungeenda wenyewe.
Ha?
Tungeenda wenyewe.
Tungeenda wenyewe.
Maana hata wale ambao tunawazungumzia wengi walibebwa.
Wengi walibebwa.
Niko na swali. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa tunaweza kumuona sana.
Ndio.
Na baada ya kumuona katika vile vikao vya wale ma content creator, naomba nizungumze na kamera na mtazamaji wetu. Baada ya vuguvugu ghafla aliweza kurudi akasema mimi si content creator kwa sababu hailipi. Mimi bwana nataka UMCA wa Ng'ombeni wote. Lakini kwa sasa Mitandaoni hatumuoni, barabarani hatumuoni, na siasa hazijaanza.
Amekimbia. Unajua kuna vitu vingine vinahitaji moyo na kifua. Huwezi tangazia jamii kitu alafu unajua kuna vitu sitaki kuvisema kwa sababu wacha mimi nimtaje jina bwana. Mimi mambo haya kuficha ficha jina siwezi. Rafiki yangu Hoka,
Tunakuhitaji.
Hoka Juma, rafiki yangu bwana, yule rafiki yangu. Kuna wakati mimi nilijua kweli yule jamaa ni rafiki yangu kweli, lakini hela hana. Kuna wakati ilikuwa tunadai pesa pahali fulani. Tukiachia hiyo story, rafiki yangu Hoka, sisi tuko na wewe mpaka wakuue. Wewe endelea, kama watakupa kura sawa, hawatakupa sawa, lakini usipotee kwenye mitandao, kwa sababu tunaamini kuwa unaelimisha jamii kwa njia moja au nyingine. Na ndugu yangu Maktul, mimi nasema hili kwa huzuni kwa huzuni. Wajua, tusiangalie tu upande wale ambao wamekwenda Nairobi. Hawa ndugu zetu walioachwa wamelalamika sana, mpaka wengine wamesema kwa ndugu yao, kwa kingpin wao Joho, wamesema. Lakini walipopata taarifa tu wamepewa 3,000 kule, wakaanza kuwaponda kwa umetoka huku 3,000 tu. Wewe ni rafiki yako Bujra, mimi namtaja bana. Ni rafiki yako Bujra, lakini ana bugi pia yeye.
Bujra ni jeshi la Boga,
kwa sababu yeye pia alikuwa yamhuzunisha hayo maneno ya wenzie kwenda Nairobi, lakini alipojua mpewa 3,000 ndio huanza kuwaponda yale yale ya kuwa nyani amekosa ndizi ndio wasema ziko uchungu, lakini pia yeye angeenda usingelala.
Ziko Kuna post ambayo aliweza kuiweka katika mtandao wake wa Jimbo Media, na akiwa amevalia gwanda la kijeshi na likiwa limenukuu kuwa yeye ni jeshi la Boga na katika caption aliweza kuzungumza pale juu kwa manufaa ya mtazamaji, akasema content creators wa Kilifi wameachwa.
ndio, ndio,
Je, kwani pia wao ni jeshi la Boga? Na pia akaweza kunukuu pale Mganganyere, Mwatitika, akawataja kuwa ni watu ambao wameachwa. Je, pia wao ni jeshi la Boga? Sasa swali langu kuu mimi nikajiuliza, kwa sababu mimi nafuatilia lakini sipendi ile kuanza kuweka comment na nini. Nikajiuliza, kwani msafara huu ulikuwa wa mrengo maalum ama ulikuwa ni msafara ya waunda maudhui kuenda kukaa na waunda maudhui wenzao pamoja na viongozi wakuu kuweza kutengeneza kitu kinaitwa network na kuja na mbinu mbadala ambazo zitaweza kuwezesha vijana.
Ngoja nikuulize swali ndio nikujibu vizuri sana. Wewe ni unaangalia hizi vipindi vya Tanzania saa nyingine maana huko najua ndio wako wengi. Hebu kwa mfano unataka kwenda kuchamba mama fulani alafu wewe najua sio mchambaji sana hivi, nitajie watu wawili ambao ukiwabeba kutoka Tanzania wakamchamba huyo mama watamchamba vizuri.
Riyama Ali.
Wa kwanza, wa pili Masha Love, si ndio?
Masha Malove.
Wa kutikisa nyonyo. Kwa nini umewachagua?
Kwa sababu ni watu ambao wanaweza kukuchamba hadi ukazimia ukaamka na wakaendelea kukuchamba bila kutumia matusi.
Umepata jibu langu. Umepata jibu langu. Sasa ule msafara kulichaguliwa wale kwa sababu hawa wengine ingekuwa lazima wafundishwe inua vidole viwili hivi, lakini wale tayari washazoea kuvienua, ndio maana wakachukuliwa kwenye msafara.
Wanasemaje?
Wanasema Pale Msambweni kulitisha sana.
Pale Msambweni. Twende nalo baba.
Weekend iliyopita timu ambayo iliweza kuwavuta mashabiki wasiopungua 10,000 uwanjani, ambao waliweza kuchukua vikombe takriban vitatu.
Twende nalo.
Mashabiki ambao wameweza kuwa na waganga wasiopungua 10, kochi wasiopungua 6, player wengi sana waliweza kubanduliwa. Unajua kusema kutolewa inakaa rahisi, walibanduliwa kwenye kipute.
Je, mimi niko na swali ambalo ningetamani sana kuweza kuonekana maeneo yale, maana swali hili ningelipeleka moja kwa moja kwa yule ambaye ni mshika ama tuseme ni captain wa ile timu, Kiranja wa ile timu ya Zwere ambaye anaenda kwa jina la Lule Nenga.
Kiranja wa timu. Lulevich Au Lulevich pia.
Anajiita Lule Nenga pale katika mtandao wa Facebook, ambaye nimemwona pia ameweza ku comment zile.
Picha zetu pale katika nini tasnia ya Talanta Mwanza Media. Imani ambayo iliwatoa wao ni ile imani ya kuamini ushirikina ama ni imani ya kutojiamini katika mchezo ama ni ile imani ya kuwa watu wengi walikuwa hawaipendi timu yao?
Jibu langu litakuwa gumu, lakini muda mwingine ukweli usemwe. Na mimi napenda sana mifano. Kwa mfano pale nyumbani umemkosea mama, umeiba kama shilingi 50 ya bi mkubwa pale nyumbani, alafu ukashikwa nayo ukapatikana nayo. Kesho kukipotea shilingi 50 kunatokea nini?
Makturi ameiba.
Makturi ameiba. Walikosea kochi. Waliitwa mazoezi na kochi sana, hawataki kuenda. Kochi akatoka imani, alafu wakadanganya danganya, walipopita walipofika pale quarter final, kochi akaona mwanangu sasa sie mwizi tena, wacha nirudi. Aliporudi sasa ndio akaambiwa, alikuwa tunakusubiri tukuonyesha kama sisi ndio Zwela. Basi wakafungwa hivyo. Kwa hiyo walifungwa kwa sababu ya dharau, naweza sema dharau, kwa sababu haiwezekani kuwa kochi yeye ajua hachezi, lakini anakuja mazoezi kila siku, nyinyi mko watu watano, wengine mazoezi moyoni.
Kweli.
Kwa hiyo sababu kuu, hata kwenye interview ambayo iliweza kufanywa na Talanta Mwanza Media, tuliweza kumuuliza yule kiranja wa timu kuwa ni kitu gani ambacho kilifanya mtolewe, na wakasema kuwa ni mazoezi, sisi hatukuwa na mazoezi mengi kushinda wenzetu.
Kweli. Mpenzi mtazamaji, hii ni ile hali ya kuweza kunukuu yale maneno ya chini ya kapeti katika kipindi chetu pendwa cha Wanasemaje. Babu G, Babu Good, Babu Great.
Yes.
Mimi niko na maswali kadhaa ambayo bado yananikereketa moyo.
Hebu nipe.
Na tuliweza kuyazungumzia, lakini kwa faida ya mtazamaji. Sasa hii tupo katika uchumi ulio mgumu sana. Watu wanatafuta sana, Jua linawaka sana.
Jua linawaka.
Lakini swali langu ni mbona watoto wa kiume wananyanyasika kiasi cha kuwa wanavuka upande wa pili?
Wanavuka upande wa pili. Hilo nitalijibu kwenye awamu ya pili itakayoweza kufuata. Kwa nini kina kaka wanaasi mila na tamaduni na wanahama upande wa pili? Jina langu ni Babu G, niko na ndugu yangu wa faida hapa ambaye wanamuita Makturi, vijana wawili walio na ndevu. Watatu wetu ni Joe, lakini Joe ana pesa ndio maana ametutenga. Tupatane naye katika awamu ya pili ili tuweze kuyadadafua mengi.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.